Wewe ngoja tuangalie.
Habari yako mama?
Safi
Ongela, leo tumekuona tena katika movie nyingine mpya, kazi inazidi kuwa moto.
kabisa.
Ina maana gani ujio wa Uchebe katika Bongo Movie, tasnia ya Bongo Movie, na nyinyi mkiwa kama wakongwe?
Huyu ni msanii kama wasanii wengine kwa sababu wameona uwezo wake na ndio maana wakamleta.
Ndio. Unahisi Uchebe atazidi kufanya poa zaidi, maana ni mtu ambaye anaenda kushangaza watu. Yaani watu tulikuwa tujadhania kama anaweza kuingia katika tasnia ya Bongo Movie.
Atafanya vizuri kwa sababu unajua mtu ambaye alikuwa yupo na msanii karibu, mimi natumai kuna vitu fulani ambaye moja moja akimchukua mwanamke wake akimpeleka kwenye kushuti, alikuwa anaona vitu ambavyo anavifanya yule mtu wake. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa sio mgeni sana wa kuweza mkamsimamisha na akafanya kazi vizuri.
Kwa hiyo Uchebe katika tasnia ya uigizaji ana chembe chembe za Shishi.
Jamani, mimi mambo mengi sitaki kuongea, unajua.
Ana chembe chembe za Shishi kutokana ni mtu ambaye alikuwa naye muda wote.
Kidogo tunataka kusikia kwako. Kidogo tu.
Sio chembe chembe za Shishi, yani tuseme amemsaidia kutoka pande alikuwepo ambaye alikuwa hajulikani mpaka amefikia hatua amejulikana, na tunashukuru leo mmesikia wenyewe waandishi kwamba kamzungumzia.
Ndio.
Kiukweli mimi kama mimi nilimchukiaga Uchebe kutokana kwamba mimi mwenyewe mwanamke na nimezaa na watoto wa kike, afu mtu unasikia yani mtoto wa kiume amemzingua mtoto wa kike kumpiga kufanyaje, mimi kweli nilitokea kumchukia, lakini baadaye nikasema ya kibinadamu tuyaache yapite, tumekutana kwenye kazi, tufanye kazi, maisha yaende.
Kwa hiyo nikaona ni masuala ya mapenzi huwezi ukayaingilia.
Yani sio kuingia, nimeona kwamba yaisha yapite, kwa sababu na mimi si mkubwa mkulungwa, nimeshatokea mbali huko, tulipitiaga saa nyingine huko, afu sasa tuna watoto na yule ni mtoto kama watoto wangu.
Watu wataenda kuongea kwamba Uchebe anaingia katika tasnia ya Bongo Movie kwa mapenzi ya aliyekuwa ex wake ambaye ni Shishi. Wewe unalionaje hili?
Mimi naona kama nani pini imemuona ndio maana ikamchukua.
Lakini pia Hadija Kopa, ushindani umekuwa mkubwa sana sasa hivi kwenye tasnia ya Bongo Movie, na kama tunavyoona list ya watu inazidi kuongezeka. Unaionaje?
Kwa hiyo mimi lakini mimi ni ASHA BOKO, lakini uongee na ndugu yangu Hadija.
Ndio.
Hebu rudia hilo swali, maana nimesikia Hadija Kopa kabisa nikaona nikae pembeni nisubiri Hadija Kopa ajibu yeye.
Okay, Asha Boko, tuambie unaonaje game ya sasa hivi jinsi inavyoenda, sababu game imekuwa kubwa sana, watu wamezidi kuingia kwenye tasnia.
Tunamshukuru Mungu iko vizuri.
Na ulizungumzia listi ya watu inazidi kuongezeka. Tunamuona Uchebe, lakini tumemuona mama la jiji Hadi ya Omar Kopa naye amejiingiza moja kwa moja katika tasnia ya Bongo Movie. Wewe unalionaje hili?
Mimi naona sio mbaya kwa sababu Hadija Kopa ni msanii wa zamani ambaye alikuwa kwenye taarabu, ameamua kutoka kule kuja huku. Unaweza ukashangaa siku na mimi nimecharuka na mimi nimetoka kwenye nani, nimwambia Hadija Kopa nifundishe kwanza ndani kidogo nifuefue mazoezi nini, naimba imba pale nini, dakika mbili tatu, oh, na mimi nimeingia.
Ndio.
Kwa zote sanaa hizo.
Ndio. Hapo hapo pia katika masuala
Na yupo vizuri. Yupo vizuri sana. Sawa.
kwa kucheza naye siri moja tutawaona hapo.
Itakuwa hatari. Yaani naomba Mungu ifikie hiyo siku.
Na wakati pale Uchebe anatambulishwa, kuna maneno alizungumza kwamba alipata ugumu sana kufanya kazi na wewe. Unadhani ni ugumu gani ambao ulikuwa anaupata Uchebe kwako? Kipi ambacho unadhani kilikuwa kwake kigumu kukifanya unapokuwa naye kwenye scene?
Yaani yale maneno nilikuwa ninatoa mimi, yeye anamchekesha. Na mambo ninayofanya mimi yeye anamchekesha. Kwa hiyo alikuwa anashindwa kuvumilia mpaka mwisho wa siku tunapiga kati mara tatu mara nne mpaka mwisho wa siku anaambia kwanza tulia kwanza kidogo, afu naambia Asha basi punguza kidogo. Naambia sasa kupunguza sasa nikipunguza si nitalala.
Ni maneno aina gani yani yanahusika na yani uhusika gani yani?
Yaani usika ambaye niliocheza na yeye. Yaani yeye alitoka mjini kaja kijijini. Sasa mimi nikakutana naye. Nilipokutana naye nikasema jamani kijana mimi sijawahi kumuona hapa nani. Nikasema nimemuona kijana hapa yani namuongelea sema huyu kijana anapita hatari. Huyu jamaa sio mchezo huyu piskali.
Kali.
Sasa piskali tena. Akaanza yeye mwenyewe akaanza kucheka sasa. Hivyo.
Watu wengi wanataka kurudi mjini sasa hivi. ASHA BOKO tunakuona upo kwenye game kitambo, lakini sasa hivi watu wanazidi kwenda kusafiri kwenda Uturuki wapi wapi wapi. Mimi nataka nizungumzie, maana mtu ambaye unaishi na uhalisia wako muda toka tukujue mpaka sasa.
Mimi siwezi kwenda Uturuki.
Kwa nini?
Nafuata nini sasa? Wakati Mwenyezi Mungu ndo kaniumba hivi.
Mashalavu ni mtu ambaye upo naye katika movie moja ambayo mnaenda kucheza. Tunaona labda muonekano wake alivyoingia, lakini ndio mwanadada sasa hivi kwenda Uturuki na wewe labda hajakushawishi chochote kile ulivyomwona.
Hapana.
Asha,
Kila mtu na
sasa hivi umebadilika sana system yako ya uigizaji tofauti na mwanzo.
Yaani ile mieyusho imepungua yani.
Kweli? Basi angalieni pini.
Lakini sijui madirector wanavyokudirect au ni vipi?
Basi angalieni pini sasa safari hii. Nimerudi niko sawa.
Watu nyoosha.
La mwisho na kumalizia, tuna muda kidogo toka tumpoteze mzee wetu, mzee Majuto, toka kufariki kwake mpaka sasa hivi. Je, unazungumziaje upande wa movies ya comedian ambayo tuko na mtu ambaye unaambatana naye sana katika movie mpaka sasa hivi? Je, kuna mregezo wote au upunguzo lolote ile toka kuondoka kwake?
Kiukweli yule mzee aliondoka ni pengo kwangu mimi, hasa ni pengo sababu ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana. Lakini bana Mwenyezi Mungu ameamua, amepanga. Binadamu huwezi kupangua. Nipo, naendelea na kazi, utakakutana naye, unafanya naye kazi, maisha yaende. Kwa sababu huwezi kuchagua mtu wa kufanya naye kazi katika kazi zetu hizi.
Msanii gani ambao hujafanya naye kazi ambao unatamani kufanya naye, mwigizaji mwenzako ambao unahisi ukikaa naye utapenda sana yani, msanii gani wa Bongo ambao hujawahi kufanya naye kazi na unatamani kufanya naye kazi?
Ambaye kufanya
Mimi naomba hapo nimalizie la mwisho, msanii gani wa Bongo Flava ambao unamkubali?
bado sijafikiria. Wengi tu.
Naomba yule wa kwanza wa Bongo Flava hapa Tanzania, yupi ambao unamkubali?
Wataja
Kuwa huru, kuwa huru.
Mmoja tu.
Wewe ni
nakuwa mtihani.
Kwa nini?
Sio sometimes majina mengine siyajui.
basi wawili.
Nyimbo gani ambayo unapenda kuisikiliza basi?
Wawili.
Nyimbo gani? Bwana mimi sijui. Mimi nasijua nikishazikuta pale kuzisikiliza basi, lakini nikikutajia hata majina yenyewe sijui kutaja.
Diamond ni kipenzi cha watu wengi sana, na nyinyi kama Marija ambao mshawahi kuwa naye muda mwingi sana, mmekutana sehemu nyingi sana. Ni mtu ambaye unamkubali kwa asilimia ngapi au kipi anakukosha zaidi anachokifanya Diamond Platnumz?
Diamond yuko vizuri, anafanya kazi vizuri na ametuwakilisha kwenye nchi yetu.
Lakini bado maneno yanakuwa ndio.
Na anatoa vipaji vingi. Kwa hiyo tunafurahi, tunapenda, anazidi kupambana na watoto wanafanikiwa.
Na vipi kuhusu Harmonize naye?
Amefanyaje?
Je, mapenzi yako kwa kijana ambaye ameingia kwenye game leo kesho Diamond Platnumz au Harmonize akaingia kwenye Bongo Movie, unawashauri nini kupitia hilo?
Itakuwa vizuri. Ni kwamba zote sanaa hizo. Kwa hiyo wakija tunawapokea.
Asante sana.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.